Tukisalia na siasa, naibu wa rais William Ruto amewarai watu wa jamii ya Mulembe wasikubali kuelekezwa wala kupangwa kisiasa. Ruto akishikilia kuwa wapiga kura wana uhuru wa kuamua viongozi watakaowachagua kwenye uchaguzi mkuu ujao. Ruto alihudhuria mchuano wa kandanda eneo bunge la Sirisia kabla ya kuelekea Mumias, Kaunti ya Kakamega kwenye dimba la soka lililoandaliwa na Seneta Cleophas Malala anayepanga kuwania ugavana katika kaunti ya Kakamega. Elphas Lagat na maelezo zaidi.
Katika ziara yake maeneo ya magharibi mwa nchi, Naibu Rais William Ruto ametoa wito kwa jamii ya Mulembe kutokubali kuelekezwa kisiasa wala kuamuliwa yule watakayemchagua kama rais kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2022.
Watakuja kujua hawajui, ama ni aje Sirisia? Sio watu tutawakomesha na tutawaambia sisi ndio kuamua, si nyinyi ndio mtaamua.
Ruto aliyehudhuria mchuano wa kandanda baina ya vijana eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, aliwarai wakazi kumakinika katika uchaguzi wa viongozi akipigia debe azma yake ya urais na kuahidi kuwa serikali yake itaipa kipaumbele ajira kwa vijana na kuboresha uchumi.
Ajenda yetu ya number 1 ni kupanga vile tutaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority.
Ruto pia aliangazia mjadala mkali uliokuwa bungeni wa mswada wa kubadili sheria ya kuratibu vyama ambao ulizua rabsha baina ya wabunge.
Tukaweka wabunge 130 bunge, si mradi yao ilikwama mpaka saa 6 ya usiku, si ilikwama? Si ilisemekana itafanyika siku nyingine? Na hata hiyo siku nyingine tutaketi chini na wao, wakilete kisirani tutakwamisha tena. Ala.
Aidha, wandani wa Ruto akiwemo mbunge wa Sirisia John Waluke walisisitiza kuwa jamii ya Mulembe iko tayari kumuunga mkono naibu rais kwenye azma yake ya urais.
I'm open to say that sisi watu wa Sirisia na watu ya Bungoma County, kura yetu tunapigia William Ruto. Hatutaificha mtu ama tupembeleze ama tudanganye. Hapana, hakuna kudanganya.
Naibu rais aidha alihudhuria mashindano ya mpira katika uwanja wa Mumias yaliyoandaliwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala kukabiliana na mkutano wa Bukhungu uliohudhuriwa na kinara wa ODM Raila Odinga. Malala anayewania wadhifa wa ugavana mwaka ujao alisisitiza kuwa jamii ya Mulembe haitaelekezwa kisiasa.
Pia wewe hasa tunakuambia, pia sisi tunataka kama tunaongea na wewe upatie Waluhya kiti kubwa, hapana kwenda kuongea vitu vingine.
Naibu rais aliandamana na wabunge wakiwemo Didmus Barasa wa Kimilili, Titus Khamala wa Lurambi, Alfred Agoi wa Sabatia na Charles Gimose wa Hamisi. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.